Eyo, unajua nini? Tufanye kama vitu fulani hivi vinaenda fresh nini maisha bomba ama nini? Tupo tunamshukuru Mungu, tunaishi vizuri tu na maisha yanaenda hivyo yani. Kwa hiyo maisha yetu wote tunamtegemea Sagodi, au sio? Na Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo tunavyoishi siku zote tumtegemee Mungu, na Mungu yeye ndo anapanga kila kitu hivyo yani, au sio? Yeah. Yeah. Kama ilivyo ada, niko hapa mwanao mwenyewe wa nguvu, au sio? Tunabengisha kwa kitaa, kwa kitamu, tuna bang ile mbaya, toka tumechili maeneo kama haya fresh, tunawana tunagonga story mbili tatu, mambo yanaenda poa. Kama ilivyo ada, tunalisongesha hizi jahazi kuanzia 1 hadi 12, tukiwa tunaelezea washikaji na wana kwamba vitu gani vinaweza kufanyika na vikaenda fresh hivyo. Kwa hiyo moja ya mada zetu tutaanza kwamba ni kivipi tuishi na watu watuelewe. Pia ni kwa nini binadamu anaweza kufanya vitu na akaonekana ni mtu muhimu sana pasipo pia kutumia elimu nyingi sana, kwa sababu sio kwamba kila alioendelea akatumia elimu. Kwa hiyo watu wanatumia elimu zao, wengine watumie elimu zao, ni kutumia tu akili ndogo tuliopewa na Mungu na maisha yakakuendea freshi bila kuhangaika na kupata tabu, kwa sababu maisha siku hizi ni wewe mwenyewe jinsi gani utavyoamua uishi. Hakuna maisha mengine mtu akakwambia oh bwana ukifanya hivi utafanikiwa. Amini wewe unachofanya na amini utafanikiwa, pasipo mtu mwingine yoyote kukwambia bwana ukifanya hivyo unaweza kufanikiwa au ukifanya hivi huwezi kufanikiwa, kwa sababu maisha yanategemea binadamu na binadamu ndo sisi, na always binadamu unaweza ukaishi vizuri na watu tu na ukawa uko poa. Kwa hiyo jali na thamini kilicho chako na ishi maisha yako, ishi maisha yako wewe, kwa sababu wewe ndo uko peke yako na hakuna mwingine. Kwa sababu ukitegemea aje mwingine akufanyie maisha yako, I told you, utakufa mapema na stress. Usiweke mapenzi mbele, sio hivyo yani. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tuna share na wana, tunagonga, tunafanya vitu freshi, maisha yanaenda kwa vizuri pasipo kwenda kumfanyia mtu kitu chochote kibaya, kuiba si fresh hivyo. Kwa hiyo tujitahidi sana maisha haya hivyo. Nashukuru, mimi nimemaliza.